Baadhi ya watu wanaamini kila kitu wanachoambiwa na watumishi wao. Hiyo ni hatari sana na hupaswi kuamini kila kitu ambacho mtumishi wako anakizungumza. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo matatu ya kuyazingatia unaposikiliza mafundisho. Jambo la kwanza, ni lazima utambue kuwa mtumishi naye ni mwanadamu. Kwa hiyo kumbuka kuwa sio kwamba wewe tu ama nyinyi waumini ndio wanadamu, lakini pia hata mtumishi naye ni mwanadamu. Ana mahitaji kama ulivyo wewe na mahitaji. Ana shida kama wewe ulivyokuwa na shida. Anapitia maumivu kama wewe unavyopitia maumivu. Lakini pia kuna mambo ambayo yanamsumbua kama wewe ambavyo kuna mambo yako ambayo yanakusumbua. Kwa hiyo ni vizuri sana kutambua kuwa yeye naye ni mwanadamu. Jambo la pili, lazima utambue kuwa naye anaweza kuongea kwa ajili ya maslahi yake. Kwenye suala la mafanikio, watu wengi sana wako makini na mafanikio. Kwa kuna wakati mwingine mtumishi anatamani apate mafanikio makubwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza kaongea maneno ambayo yakakufurahisha ama yakakutia moyo, ama kaongea maneno ambayo sio sahihi kwa lengo la yeye anufaike. Kwa hiyo ni lazima uwe makini na vile ambavyo anavyoongea, kuvipima na kuvichambua, kuchukua vilivyo sahihi na kuacha vitu ambavyo sio sahihi. Jambo la tatu, ni lazima utambue kuwa mtumishi wako anaweza kuongea kwa ajili ya maslahi ya viongozi wake. Kumbuka kuwa kiongozi wako naye kwa wakati mwingine anaweza kawa ameajiriwa. Kwa hiyo yeye anasikiliza maagizo kutoka kwa viongozi wake wakubwa ama kwa viongozi wake wa juu. Kwa hiyo kama au viongozi wakaleta mambo ambayo sio sahihi ama wakaleta taarifa zisizokuwa sahihi ama wakaleta mambo yasiyokuwa sahihi, hayo mambo yeye anaweza kaja akayazungumza. Kwa hiyo wewe ukiamini unaweza ukatekeleza kitu ambacho hukupaswa kukitekeleza katika maisha yako na kikakuletea hatari kubwa katika maisha ya uchumi wako ama maisha ya afya yako ama maisha ya mahusiano yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini na zile taarifa ambazo zinaletwa na mtumishi wako, zinaweza zikakuletea madhara makubwa. Kuwa makini na maisha yako. Ukiwa makini, basi unaweza ukafika mbali na ukasogea na ukaenda mbali sana.